Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Leo tuko alhamdulillah Pemba Chake Chake kwa kipenzi chetu hapa Sheikh Salum Diwani, Sheikh Ali na ndugu zetu kama mnavyoona tuko sokoni hapa, lakini soko lina adabu yake. Rasul sallallahu alaihi wasallam katufundisha, alaykum salam, alaykum salam, katufundisha tukaingia sokoni tuseme dua La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sasa hapa sokoni mara nyingi sana watu wanakuwa kwenye ghafla. Vipi tumuadhim Allah subhanahu wa ta'ala? Vipi tuwe watu wa kweli? Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema nini? Akasema as-sidq yahdi al-birr والبر يهدي الجنة وإن الرجل ليصدق حتى يكتب عند الله صديقا. Tunatakiwa daima tuwe wa kweli, na ukweli daima ndugu yangu unakupeleka kwenye mambo ya kheri, na unafanya mambo ya kheri mpaka unaandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala min as-sadiqin. Na aksi dhalik, na kinyume cha hivyo anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, walkidhbi yahdi al-fujur walfujur yahdi an-nar wa inna rajula la yakdhib hatta yuktab 'inda Allah kadhaba. Binadamu anasema uongo unampeleka kwenye maasi, na mtu anasema uongo mpaka anaandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala kama yeye ni min kadhibin. Sasa kidhibi inakupeleka wapi? Inakupeleka motoni. Vipi tuwe sadiqin? Vipi tuwe wa kweli kwenye sala zetu, tuwe tunamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye biashara hizi, zichukue biashara mtoto wangu, fanya hivi, peleke hiyo kamera. Kwenye mabiashara tunatakiwa tuwe wa kweli, na kila tuko wa kweli Allah subhanahu wa ta'ala atupa nini? Atupa faida. Lakini kila tukawa tunakwenda kinyume cha hivyo, inakuwa tunapata hasara, na hakuna kitu kibaya duniani kama binadamu kufanya ghush, kwa sababu mali yako itakuadhibu duniani na itamuadhibu binadamu yaumul qiyama. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, sote sisi tuko hapa, watu tizama video hii, watu sikia, tustakim kwenye amri yake Mwenye subhanahu wa ta'ala. Vipi tutubu taubati nasuha? Vipi tuingie kwenye sirata almustaqim? Faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuteremshie rehema sisi na watu wote waliokuwa Pemba hapa Chake Chake na waliokuwa duniani. Allah tujalie sote tustakim kwenye amri yake Mwenye subhanahu wa ta'ala, tuwe watu wa kweli duniani hata yaumul qiyama tufufuliwe na nani? Na wa kweli, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yuti' Allaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Waman yuti' Allaha war rasul, atoikamata amri ya Allah na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafuata mwendo wake, basi atafufuliwa yaumul qiyama na hao watu wa kweli na mashuhada. Na Abu Bakar kaitwa nani Sheikh Salum? Siddiq. Na Saida Aisha kaitwa nani? Siddiqa binti Siddiq. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, tupe raha duniani na akhera, tupe amani duniani na akhera, tupe furaha duniani na akhera, tujalie tukupende ya Allah, tufate amri zako ya Allah, tujalie tumpende Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tufate mwendo wake ya Allah, tujalie tumchukie sheitan na tuyachukie maasi ya hayy ya qayyum ya dhal jalali ikram. Ya Allah, tujalie tu watu wa jannatul firdaus, sisi na wazee wetu waliotangulia na waliobakia. Ya Allah hidi nasi jamia, ya Allah hidi nasi jamia, ya Allah hidi nasi jamia. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum.